Huyu yuwaswali nyumbani swala ya jamaa yeye na mke wake. Sikizeni makini hapa. Huswali jamaa swala ya jamaa yeye na mke wake. Je, thawabu kama za msikitini? Nataka kueleweke mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna kuswali msikitini kama msikitini, alafu kuna kuswali msikitini jamaa, alafu kuna kuswali nyumbani kama nyumbani, alafu kuna kuswali nyumbani kama jamaa. Tumefahamu hapa? Msikitini plus nyumbani bila jamaa, jamaa nyumbani, jamaa msikitini. Tuko hapa? Je, kuswali msikitini individual au independent? Individual. Wewe kama wewe uje tu msikitini uswali, basi umekuja msikitini ukaswali wewe peke yako. Je, utaswali jamaa? Haa. Na nyumbani utaswali wewe peke yako. Afadhali uswalie nyumbani. So lengo la kuja kuswali msikitini ni watu waswali. Haina maana ukiswali, si kuna watu wingia wakaswali kama saizi, huyu amekuja tu kuswali, lakini hana maana kwamba yuwapata thawabu nyingi, amekwenda kuiswali ile swala wapi? Msikitini. Kwenda msikitini lengo lake imewekwa ni kwa ajili ya kuswali, na ndipo pale ukasikia kuna zile thawabu za kwenda msikitini, si kwa kwenda msikitini kama msikitini, kwenda msikitini kwa ajili ya kuswali jamaa. Hapa tumefahamika vizuri. Sasa ikiwa mimi sitopata jamaa msikitini, lakini nitapata jamaa nikiwa wako wao jamaa, mke wangu ni jamaa, si jamaa? Jamaa. Swali na mke wako nyumbani kuliko kwenda kuswali peke yako msikitini. Narudia tena, mimi nikienda msikitini simdiriki yoyote, itabidi swali peke yangu. Mimi nikiswali nyumbani nitapata kampani ya kuswali mimi na mke wangu, sawa ni mke wako, sawa ni binti yako, sawa ni kijana chako, sawa ni mamako, sawa ni babako. Lakini nyumbani utaswali wewe na mwendani wako. Ni bora uswali nyumbani kwa jamaa kuliko kwenda kuswali msikitini peke yako. Lakini sikiza ni kwa makini, haya ni kwa mwanamume, haya ni kwa mwanamume. Jamanini, darasa moja, jamanini, darasa moja. Mwanamke uko hapa Habshi, mwanamke kuswali jamaa msikitini, nenda kinyume sasa. Mwanamke akia msikitini ataswali muona nyinyi hamuko. Mwanamke akija msikitini ataswali jamaa, nyumbani akiswali ataswali yeye Ni bora mwanamke aswali peke yake nyumbani kuliko kuja msikitini kuswali Jamaa.
Peke yake. jamaa.
Kwa nini? Mwanamke kutoka kule kutoka ni fitna. Sijui mmenifahamu? Na marikiti ndo marikiti, ndo kununua chakula ya akhi, tumana kule mwanamke tu kutoka ni fitna. Kila mwanamke ikiwa ataweza kufanya atakalokulifanya bila ya kutoka, ni mwanamke hatoki ila kwa dharura. Tuelewe,